My name is Ricky Kisalala San and this is Rick Media, your best and number one YouTube channel. Kwa mwanafamilia wa Rick Media ni rahisi sana cha kufanya, subscribe YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia ukishamaliza kusubscribe hakikisha una turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele hapo ili unapata kila kitu ambacho tunakuwa tumekiposti kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media. Lakini pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. E bana, kama unavyofahamu kwamba Marchi 2020 Harmonize aliachia albamu yake ya kwanza toka aanze safari yake ya muziki. Albamu inakwenda kwa jina la Afro East na kuna videos mbalimbali ambazo zimeshaachiwa mpaka sasa kutoka kwenye albamu hiyo ya Afro East. Watu wanazidi kucount idadi ya videos ambazo Harmonize anaziachia, na leo hii ikiwa ni tarehe 20 ya mwezi wa 7 mwaka 2020, Harmonize ameachia video ya ngoma yake namba 9 kwenye albamu hiyo ya Afro East inayokwenda kwa jina la Mpaka Kesho. Ni moja kati ya wimbo ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu sana, haswa video yake kuona itabeba kitu gani, kwa sababu wimbo wenyewe tu umekuwa ni chaguo pendwa sana kwa watu. Na kama unakumbuka vizuri, siku ya uzinduzi wa album ya Harmonize inakwenda kwa jina la Afro East, aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania si mwingine bali ni Jakaya Mrisho Kikwete aliweza kuvutia na wimbo huu wa Mpaka Kesho, na aliomba urudiwe huu wimbo wakati Harmonize anaperform pale jukwaani Mlimani City siku ya uzinduzi wa albamu yake. So unaona kabisa ni moja kati ya nyimbo ambazo zilikuwa zinasubiriwa kwa hamu sana, watu waone video yake itakuwaje. Siku hizi kama unafahamu kwamba Tanzania bana, video ndio imekuwa mchongo mkubwa sana. Unaweza ukaachia audio yako lakini isiende sana, lakini ukiachia video basi watu wanaipokea kiurahisi zaidi. Na video imetoka leo, imekuwa directed na Hanscana kutoka Hanscana Brand, na video queen sasa, video vixen kwenye video hii ya Harmonize ndio imekuwa surprise sana kwa watu. Si mwingine bali ni msanii wa muziki wa Bongo Flava Mimi Mars, au sio? Huyo ndio video vixen kwenye video hii. Najaribu kuwaza tu Harmonize alitumia nguvu gani kumshawishi Mimi Mars kuweza kukubali kuwa video vixen kwenye video yake hii. Tunafahamu kwamba Mimi Mars ni brand inayojitegemea tayari kwenye muziki, lakini pia hata kwenye uigizaji uko vizuri, kwenye utangazaji uko vizuri. So nawaza tu Harmonize alitumia nguvu gani kumconvince Mimi Mars aweze kuwa video vixen kwenye video yake. Na kama unafahamu kwamba siku zote mtu akishakuwa brand bana, basi hata mpunga basi unakuwa mrefu ambao umewacha hapo. Lakini pia location ambayo imefanyika video hii ya Harmonize ni Manyara, mkoa wa Manyara, nchini Tanzania imefanyika pale. Ni story fulani vizuri sana ambayo Hanscana ameweza kucheza nayo kwenye video hii. Inaonyesha kwamba Harmonize alikuwa kwenye mahusiano na demu wake ambaye ni Mimi Mars, lakini kwa sababu demu anatoka kwenye familia moja hivi ambayo ni kama ya kifalme hivi, familia fulani ambayo inaheshimika katika kijiji ambacho wanaishi, na hivyo akatokea mdau fulani ambaye yeye ni mzungu, akamposa, akamwaga pesa za kutosha, akamchukua Mimi Mars. Na kama unafahamu kwamba familia nyingi za Kiafrika ambazo zinaishi katika ile misingi, wazazi ndio wanaweza kachagua kwamba mwanangu nimuozeshe kwa mtu fulani. So kwa sababu jamaa alitoa mpunga kutosha, basi Harmonize akamkosa mtoto mzuri, na mwishoni tunaona Harmonize anakuja kutekwa na walinzi wa yule mzee ambaye ni baba wa Mimi Mars, ambaye hapa ameact kama video vixen kwenye video hii ya Harmonize. Anatekwa ili kupewa onyo, kwa sababu mwisho wa siku Harmonize alipiga simu bana, alipiga simu kwa demu wake, mzungu akashtukia mchongo kwamba design kama vile kuna mchizi ambaye alikuwa anatoka na manzi yake, anatoka na mke wake huko before, na design kama anataka bado mazoea na mke wake. So jamaa akavuta waya kwa mdingi, bado inakuwaje, mbona mtoto mzuri tena bado anawasiliana na jamaa yake wa zamani. So baba akamind, akawatuma walinzi wakataka kumteka Harmonize. So hiyo ndo mpaka kesho, lakini tusiwasahau watu ambao wamehusika kwenye video hii ambao siku zote wamekuwa wanafichwa sana na watu, lakini Hanscana anaonekana kuleta utaratibu mpya wa kutoa credit kwa kila mtu ambaye amehusika kwenye video hii. Na kwa upande wa kudirect video kama ambavyo nimekuambia ni Hanscana Brand, color grading imefanywa na director Joma, drone shots zimeshutiwa na Lashko Films, lakini pia set designer ni Everest Francis, lighting by Robbie Daddy, styling ni Mimi Mars, location and logistics ni Sam Location 7, Hanscana Brand Team, Dope Aziz, Tami Hamis, Director Yuzo, Harry One, Director Moody, Isa Mganda, Production Manager huyu ni Abi Khan. Lakini nikukumbushe tu kwamba audio ya ngoma hii iliweza kutayarishwa na Bonga ambaye sasa hivi hafanyi kazi na Harmonize na amejikita kwenye muziki wake mwenyewe. Sasa hivi amekuwa ni msanii ambaye anaimba, sio tena producer kama ambavyo tulikuwa tumemzoea. So unaweza ukaicheki video hii ya Harmonize kupitia kwenye YouTube channel yake ya Harmonize, lakini pia Unaweza ka drop comment yako hapa kama umeicheki video hii ya Harmonize, unaonaje? Ameenda sawa au kuna sehemu ameteleza? Ameteleza wapi? You can drop your comment hapa chini, lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media ili mtu kwanza kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. My name is Ricky Kisalala San.